Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii kuna siri hii ambayo inazidi kuzungumzwa katika mitandao tofauti ya kijamii. Hivyo basi nimeweza kuona ni vyema niweze kukuletea habari hii. Mtazamaji, nitaweza kunukuu jinsi ambavyo kenyans.co.ke wameweza kuchapisha habari hizi kwa kutumia ukurasa wao rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni. Pastor Ezekiel Odero donates cash 14.65 million to clear the bill for the 3-day Benny Hinn Crusade. Mtazamaji, hii ni crusade ambayo iliweza kufanyika katika uwanja wa Nyayo Stadium, ambapo viongozi wa ngazi za juu akiwemo Mheshimiwa Rais William Ruto, Mama Rachel Ruto pamoja na Charlene Ruto, binti wa Mheshimiwa Rais William Ruto, ambapo aliweza kutoa ombi ambalo aliweza kuomba liweze kutimizwa. Pia mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, licha mchungaji huyu maarufu Benny Hinn kuja nchini Kenya na kufanya huduma ya siku tatu, kwa kweli imeweza kubainika kwamba Kenya iliweza kupata kujikuta kwa deni la shilingi milioni 14.65. Hivyo basi mchungaji Ezekiel Odero ameweza kuahidi kwamba ataweza kumaliza deni hilo ili nchi ya Kenya iweze kuwa huru kutoka kwa mchungaji huyo. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na kitendo cha mchungaji Ezekiel Odero kulipa deni hili? Ningependa kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.